Meneja wa TANESCO wilaya, maswali kama mawili. Moja, umevitaja vijiji ambavyo tuko kwenye mpango wa kufungiwa umeme wa REA, kuwepo kijiji cha Mbashi kata ya Selela, ambaye amesema mradi huo bado haujaanza. Labda tu nijue ni kwa nini vijiji hivyo ambavyo tuko kwenye mpango na zingine zimeanza na zingine bado hazijaanza. Hilo ni moja. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe unafahamu vizuri kabisa ule mji wa Selela kwamba unapopita hii barabara ya kwenda Engaruka, upande wa kulia ndio una umeme, upande mwingine wa mji hauna umeme, ambao zaidi ya watu 300 wanahitaji umeme na walishapeleka maombi kupatiwa umeme angalau kwa gharama ile kama kuna 27 au ni gharama nyingine ya TANESCO wapate umeme. Lakini ni miaka sasa wale watu hawajibiwi wala yani hawaoni, hawajui hatima yao ya lini watafungiwa umeme. Sasa nilikuwa naomba ni lini ule mtaa ambao umeme uko, yani kwa maana kwamba umeme uko kata ya Selela. Sasa ule mtaa wa pili wa Selela ni lini wataupata umeme na wananchi wako tayari kulipia? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.